Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Hamisa bwana ameweza kuposti video, alikuwa akiimba huu wimbo.
Scars, 'cause I'm
Hamisa Mobetto
even with my broken parts, I feel
mrembo mzuri kweli kweli huyo,
if I could crawl in the mud,
mrembo mzuri kweli kweli huyo,
myself, find something you can
anaimba nyimbo za mambele tu. Utamwambia nini bwana, mtoto kanyoka kweli kweli.
See the scars, 'cause I'm
Nyimbo za mambele tu.
Even with my broken parts,
Anasema mara ya kwanza Kiingereza kilikuwa kinamtoa jasho
if I could crawl in the mud,
na alikuwa anatumia nguvu sana kukizungumza, alikuwa kipendi.
Find something you can
Japo alikuwa anakijua, lakini kwa sasa anakipenda kwa sababu ameolewa na mtu ambaye hakijui Kiswahili. So na alisema hivyo kipindi kile yuko anadate na yule jamaa kutokea kule China, nani yule Kevin Swax, kwamba da jamani, Kiingereza yani muda wote kinachosha, anatamani awe anaongea Kiswahili, lakini sasa hivi ndo hivyo. Haya, huyu akaja akasema kwamba nyie wenyewe si mnaona jamani, binti yangu ndoa ilivyompendeza. Manake huyu ni shabiki wa Hamisa Mobetto, anasema nyie wenyewe si mnaona jamani, Hamisa Mobetto jinsi ambavyo ndoa imempendeza. Ndoa imempendeza kweli kweli bwana, binti wa watu. Ndoa imemnyokea. Watu wanasema mara ya kwanza watu walidai kwamba eti Hamisa amekonda na nini. Ndoa inaonekana labda haijamwendea poa na nini, lakini alikuja kuwajibu na kuambia kwamba jamani unene sio, akasema kwamba unene sio, akasema unene sio, unene hauna tuzo. Hakuna tuzo ya unene ya, alijibu hivyo kwamba hakuna tuzo ya unene, baada ya shabiki mmoja kumuuliza Hamisa, mbona umekonda sana, nini shida au ndoa imekukataa? Akasema kwani kuna tuzo ya unene? Hakuna tuzo ya unene. Kwa hivyo kama hakuna tuzo ya unene hakuna shida yoyote akikonda. So ndo hivyo. Na sasa hivi bwana Hamisa ndo hivyo amependeza, kwa sababu inavyoonekana labda pale ilikuwa ni mwanzo, lakini sasa hivi kapendeza kweli kweli, ndoa imemkubali. Maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema nakupenda sana mimi Hamisa. Akaweka emoji ya makopa, akasema kwamba wow, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema akaweka emoji ya makopa, anasema kwamba we ni mzuri sana. Huyu akaja akasema
Huyu akaja akaweka emoji ya makopa, Hamisa akamjibu akamwambia my baby. Huyu akaja akasema wahala Hamisa dadangu mkubwa mitano tena. Anasema love this for you Hami Hami. My favorite lotion. Mambo Hamisa Mobetto, nimekumisi. Kizuri kinaonekana Hamisa. Ndo mafuta yangu pendwa mimi hayo. Kashununu kenyewe mwa. Assalamu alaikum Hamisa. Nimekutumia email tafadhali. Naomba itazame. Anasema nakupenda sana Twini. Mama Dylan, naona kama tumboni kuna kitu. So huyu hapa anahisi kwamba Hamisa Mobetto huenda akawa na ujauzito. My favorite girl ya Ivory Coast sawa, ila ya Tanzania hapana kipenzi, but wewe ni kisu bwana. So huyu hapa anasema anapenda mafuta kutokea Ivory Coast na sio ya Tanzania. Jamani umependeza sana, you look so mwa. Mwanangu unapaka hivyo, unapaka hiyo mzuri hatari hiyo. Elizabeth Kiboko. Haya. The blowing kiss part. Nasema ila Hamisa mimi nakupenda tu hata iweje sikuachi. Mke wa mtu jiangalie usituingize matatani. Nembo ya taifa. She's pregnant. Hongera sana. So watu wanahisi ni mjamzito. Hamisa Aziz Ki hadi mabubu tumetoa sauti. Jamani za Kariakoo zina shingapi? Maana matokeo yake sielewi au mchakachuo. Ukasa kwamba that is my girl. Nyie huyu mimi nampenda. Anasemaje huyu? Anasema haya mafuta nimeyatumia sana na ni mazuri tena, na ni mazuri sana especially nikiwa Ghana. Love this product.
That dress is on fire. Jamani mimi nimeshatafuta hiyo losheni lakini sijafanikiwa kabisa kuipata. Haya. Yakasa pia kwamba my baby, twiga wangu kivutio cha taifa Tanzania, bila shaka mpinzani kwako hakuna. Anasema kwamba mai wangu, sio kila kichaka unataka ukanyage, vingine vinautawala, utakula za uso kaka. Pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje? Anasema ni vizuri kujipenda mwenyewe. Huyu akaja akasema hot mom Hamisa Mobetto, tangu nimekufahamu dada yangu, sijawahi kupita picha yako bila kulike. Mbona shemeji yetu humposti siku hizi? Kwa sababu kwamba nyie kumbe Tanzania raha sana. Hamisa hataki kwenda Morocco. Yakasema kwamba nilijua ni Kylie Jenner. Kumbe ni Hamisa Mobetto Mrs. Aziz Ki. Yakasema kwamba we dado najua kunoga bwana. My baby, you are blessed Hamisa. Abi mzuri wetu, a beautiful woman baby, she is always killing it. Kanda ya ziwa mashepu sio shida zao. Real definition of hustler, beauty with class. Anasema the queen herself Hamisa Mobetto, utaniua mimi jamani kaa. Huyu akaja akasema bi mzuri wetu, tunakupenda sana. Huyu akaja akasema tusije ambiwa turudishe mahali yetu bwana. Huyu akaja akasema wai kwa sababu kwamba Hamisa Aziz Ki anajua kama upo Bongo. Aziz Ki anajua kama uko Bongo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mke wa Master Key. Huyu akaja akasema kwamba anapenda kuona jinsi ambavyo unazidi kuwa mzuri. Mr Platnumz lazima atakuwa amekumisi sana. Huyu akaja akasema kwamba star wetu akaweke moja makopa. Huyu akaja akasema tuko nyuma yako Hamisa. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema the only light in the dark. Huyu akaja akasema ni mmoja tu Hamisa Mobetto. Always pretty, big mama, beautiful queen. Ila huyu dada mzuri jamani. Umerudi Bongo ndoa umeaga au umeachia nani? Yakaja akasema my sweetie, umependeza sana Mobetto wangu. Jamani, mwa kama Beyonce nakupenda bure Hamisa Madam Boss.